Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunawatazama waimbaji. Neno linalotuongoza katika habari ya uimbaji ni Zaburi ya 33. Zaburi ya 33. Mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Shukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe. Amen. Pendwa mtazamaji na mpenzi wa kipindi hiki cha mkate wa leo, katika kipindi kilichopita tumeona waimbaji wanavyopaswa kuwa na moyo safi. Sasa leo tupige hatua mbele kidogo, bado tunawatazama waimbaji. Mwandishi anasema, mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe. Hapa leo tuzungumzie wapiga vyombo. Tuwatazame wapiga vyombo. Wapiga vyombo mpo? Au Kiswahili cha sasa wanaitwa wanamuziki. Nyinyi wapiga vyombo, mwandishi wa Zaburi anasema, mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa. Maana yake mpiga vyombo, kama ni kinubi, kama ni kinanda cha nyuzi 10, kama ni kinanda hivi vya kisasa, acha hivi vinavyotajwa vya wakati ule, lakini vimeboreshwa sasa. Zana za uimbaji zimeboreshwa mno, zimekuwa nzuri zaidi. Sasa anasema mwimbieni sifa kupitia vyombo vyenu. Maana yake chombo chako unapokipiga hakikisha kinampa Mungu sifa. Usipige tu ili mradi kupiga, lakini kimpe Mungu sifa. Halafu anasema mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe. Hapo sasa wimbo mpya. Wimbo mpya hapa tafsiri yake, kuwe na wimbo ambao unamletea Mungu sifa. Ziko nyimbo nyingi tu zinaimbwa sasa, lakini je, kila wimbo unamsifu Mungu? Lengo la waimbaji liwe katika kumsifu Mungu na sio kuwaimbia wanadamu. Nakumbuka nikiwa bado kijana mdogo, askofu mmoja, sitaki kumtaja, alikuja kwetu kwa kipa imara kijijini kwetu. Sasa watu wakatunga nyimbo za kumtaja yeye kwa jina lake. Akasimama akasema, sitaki kusikia hizo nyimbo, imbeni nyimbo za kumwimbia Mungu. Akawakataza kabisa na wakanyamaza. Akaambia, hizi mimi sio Mungu, mwimbieni Mungu peke yake. Kwa hiyo Mungu ndiye anayependa kuimbiwa, sio mwanadamu. Kwa hiyo mpiga vyombo, kama unajua unayempigia ni nani, ni muhimu kwako kupiga kwa ustadi. Anasema pigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe. Namna gani unatakiwa kupiga gitaa, kupiga kinanda, kupiga drums, kupiga sijui nini? Ni jinsi gani unavyotakiwa kupiga? Wapiga vyombo lazima mpatane, wa kinanda, wa gitaa, sijui wa drums, sijui wa nini, lazima mpige kwa ustadi. Kama msipopiga kwa ustadi na kwa sauti ya shangwe, basi uimbaji huo au upigaji wenu utakuwa makelele tu, utakuwa ni makelele tu. Hivyo basi, ushauri wangu kwa wapiga vyombo, ninyi wapiga vyombo, na waimbaji wenu lazima mpatane. Lazima mpatane. Kama vyombo vitapigwa kwa sauti ya shangwe, lakini wakati huo huo waimbaji hatuwasikii wakiimba kwa shangwe ile inayotakiwa, inakuwa ni makelele tu. Kitu muhimu, wapiga vyombo, mnapopiga vyombo vyenu, hakikisheni waimbaji wenu wakishaitikia vyombo vyenu vishuke chini, ili kuwapa waimbaji nafasi ya kusikika kwa wasikiaji. Ngoja nirudie, hii ni muhimu. Wapiga vyombo kweli mnavipiga vizuri, lakini mkumbuke kwamba sio tu kupiga vyombo. Ninyi mnapopiga lazima kuna wapokeaji wa ule wimbo mnaopiga. Sasa wale wapiga vyombo na waimbaji lazima wapatane. Maana yake mpatane, mnie mamoja nini, ili msikiaji apate kusikia mnachoimba. Mungu mbinguni apate kuwafurahia uimbaji wenu. Kama lengo ni kufikisha ujumbe, kama waimbaji wapiga vyombo na waimbaji, kama lengo lenu ni kufikisha ujumbe kwa wasikiaji, ni muhimu sana mpatane ninyi kwa ninyi. Lazima mpatane ninyi kwa ninyi. Kwa nini? Kwa sababu mwimbaji lazima asikike ujumbe alioubeba kwa wasikiaji, lakini melodi ya wapiga vyombo lazima isikike kwa wasikiaji kwamba melodi hii inapiga wimbo gani. Kumekuwa na mtindo, na kwa sababu ya vyombo vya kisasa, kwa hiyo kila mmoja sasa, hasa wapiga vyombo, anafurahia kupiga. Hata kama waimbaji wameshapokea wanaimba, lakini mpigaji naye anaendelea bila kumjali mwimbaji. Huyu mpiga drums anapiga kwa sauti ya juu, piga sijui nini, anapiga kwa sauti, kila mtu anataka kusikika. Kwa mtindo huu mtakuwa mmewachanganya waimbaji au wasikiaji wenu. Kwa hiyo ni vizuri sana wapiga vyombo kuwa waangalifu sana waimbaji wanapoimba. Lazima sauti ya kinanda, sauti ya gitaa, sauti sijui ya drums zote zishuke chini ili waimbaji wasikike wanaimba nini. Huo ni ushauri wangu, lakini mbele za Mungu, ushauri wangu mbele za Mungu, nyinyi nyote waimbaji na wapiga vyombo, sharti mioyo yenu iwe salama. Sharti mioyo yenu iwe salama mbele za Mungu. Kuna kipengele hapa kinasema wimbo mpya. Hiki nitakiongelea kipindi kijacho, lakini kitu muhimu, mioyo yenu lazima iendane na yule mnayemwimbia, yaani Mungu. Kama mioyo yenu haitakuwa minyoofu kwa yule mnayemwimbia, kwa yule mnayempigia, basi kupiga kwenu ni makelele mbele zake, uimbaji wenu ni makelele mbele zake. Lakini naamini uwezo wa kujikontrol na kujiunganisha na Yesu Kristo mnao. Jiunganisheni, achaneni na kujiunganisha na mitindo ya dunia hii. Imbeni kwa mtindo Mungu anaoutaka. Tutaongea kwenye kipindi kijacho kwenye wimbo mpya, lakini niwatakie kila laheri na Mungu awasaidie. Kama kuna mtu mwenye swali asiache kuuliza ili tujengane zaidi. Mungu akubariki kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.